Hii ni Mtoro TV.
Hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye pia katika zama zake alitangaza kama alivyotangaza Nabii Allah Ibrahim, kama anavyotusimulia Abu Huraira kwamba Mtume siku moja sallallahu alaihi wasallam alipanda akiwa katika maeneo ya Arafa, akawaambia watu, ayuhan nas inna Allaha kad farada alaykumul hajja fahujju, kama alivyotangaza Nabii Allah Ibrahim. Na Mtume naye katangaza hivyo hivyo, kuona namna gani ibada ya hija ilivyo na maunganisho baina ya mtume huyu na mtume mwingine. Na pia ibada ya hija sisi inatuunganisha pia na mitume waliopita. Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema siku moja tukiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunatoka Madina tunakuja zetu Maka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Asema tulifika mahala panaitwa Wadi al-Azraq. Mtume alisimama akatuuliza, enyi maswahaba wangu, hapa tupo wapi? Maswahaba wanapajua, wakamwambia tupo katika eneo linaitwa Wadi al-Azraq, jangwa la Azraq. Mtume akasema kaanni andhuru ila Musa, yani hapa kama vile ninamuona Musa habitan, ambaye ameshuka juu ya mnyama wake, lahu juarun ila Allah, akiwa anatoa sauti kwa Mwenyezi Mungu, wa huwa yulabbi, akileta talbia, akihirimia ibada ya hija eneo hili. Kwa maana Mtume anawaambia maswahaba, hapa tulipo Nabii Musa alipofika hapa alihirimia ibada yake ya hija. Eneo hili linaitwa Wadi al-Azraq. Alipofika hapa alishuka juu ya mnyama wake akanyanyua sauti akasema labbaik Allahumma hajjan, alafu naye akaleta labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak. Wewe ungejisikiaje? Basi hata kama hukuwepo, lakini ona kwamba ibada ya hija inatuunganisha sisi waja wa Allah na mitume waliopita. Ibn Abbas anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam tukatembea tena mwendo mwingi sana, tukafika sehemu Mtume akasimama akatuuliza, hapa ni mahala gani? Masahaba akamwambia hapa tuko katika mahala panaitwa Thaniyatu Harsha au panaitwa Harsha. Akasema Mtume, kaanni andhuru ila Yunus ibn Matta, hapa tulipo kana kwamba ninamuona Yunus, Nabii Allah Yunus ibn Matta ala naqatihi hamra, alikuja hapa akiwa juu ya ngamia wake mwekundu, wa alaihi jubbatu min sufi, na akiwa amevalia juba la sufi, wa huwa yulabbi, akiwa mahala hapa na yeye analeta talbia ya kuingia katika ibada ya hija. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunakwenda pale tufahamu kwamba tayari tunakuwa na maunganisho ya mitume waliopita. Tutafika mahala tutakuta Masjidul Khaif, ni msikiti uko karibu na Jamarati. Tunaambiwa eneo lile mpaka limejengwa msikiti ni eneo ambalo kila mtume wa Allah alipokuja pale kutekeleza ibada ya hija ilikuwa kituo chake ni pale. Kwa hivyo ibada ya hija ina mafungamanisho baina yetu sisi na mitume waliopita. Mtume alikuwa anawaelekeza masahaba, eneo hili mtume fulani alikuja hapa akaleta talbia, eneo hili mtume fulani hivi hivi. Sasa na wewe unaunganishwa na mitume waliopita, si wewe peke yako. Ndugu zangu Waislamu, nyinyi tayari Allah Mwenyezi Mungu amewaita, lakini wapo watu ambao bado Mungu kawapa uwezo, bado waambieni wafanye haraka. Nyinyi mnawajua, sisi hatuwajui, nyinyi ndio mnaojuana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema taajjalu ila alhajj Fanyeni haraka kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Fa inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la yadri ma ya'ridhu lahu, hajui kitakachomzukia baadaye. Kila siku unasema hujajaliwa uwezo unao, kuna itafika wakati mali ulizokuwa nazo utafilisika, ama utapata mtihani ambao hutoweza kutekeleza ibada ya hija. Kwa hivyo ni jukumu letu Waislamu kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Tena nyinyi Allah amewaita, mmeliona hilo na mmelikumbuka, mkaona hapana, hebu tukamalize huu wajibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, kwa nini tunaenda kuhiji? Nini hikma au falsafa ya kwenda sisi kutekeleza ibada ya hija? Manake mara nyingi utasikia shekhe, tunaomba tupe falsafa ya hija. Falsafa ya hija ni hii, falsafa ni neno la Kiyunani, ni neno la lugha nyingine, lakini ukilitafsiri maana yake falsafa, hubbul hikma, ni kupenda hikma. Yani kuna watu katika maisha yao kumwambia jambo, kwani shekhe hikima yake nini? Yani anataka kujua hikma ya kila kitu. Kwa hiyo ukisikia neno falsafa ya kitu fulani, maana yake hikma ya kitu fulani. Maana yake falsafa ni Kiyunani, kwa Kiarabu wanasema hubbul hikma, ni mtu kuwa na kawaida ya kupenda penda sana kila jambo hikma. Hata akiona cha kuwekea miwani atakuuliza hikma hichi kitu ni nini? Sijui tumeelewana. Hii si mausi, atakwambia hekima yake ni nini? Wapo watu wa namna hiyo. Pamoja ya kuwa Uislamu hauangalii namna gani kwamba kumekuja amri ya Mungu ukataka kujua hikma. Hapana, Allah kuna mambo mengine wala haleti kwa hikma, anakwambia tu hili ninataka ufanye, fanya. Lakini hikma ya kutekeleza sisi ibada ya hija kwenda kule, miongoni mwa hikma tahqiqu tauhidillahi ta'ala, ni kujihakikishia ama kuthibitisha namna ya kumpwekesha Allah. Ndio hili neno labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Tunampwekesha Allah wote kwa pamoja, si Watanzania tu, bali dunia nzima, watu zaidi ya milioni 5, milioni 4 tupo pale, na wimbo wetu ni mmoja, labda tutatofautiana lahaja tu. Wewe ukisema Allahu Akbar, kuna mwenzako Allahu Akbar, ndio hivyo, ni lahaja, utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, usimcheke yeye, ndo analita hivyo, ni lahaja tu, lakini wote neno letu ni moja, tunamtukuza Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Ndio msemo wetu huo, na ni sunna. Mwezi wa mfungo tatu ukiingia tu, wanawachuoni wanasema tuwe tunaleta takbira, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kila unapotembea. Abu Huraira na Ibn Mas'ud walikuwa Madina, ikiingia mwezi wa mfungo tatu, basi wao wanatembea masokoni mule, wanakwenda kununua, basi wao Allahu Akbar, Allahu Akbar, na watu wa masokoni wote na wao wanasema Allah, wanawaigizia wale. Kwa hiyo kumtaja Allah, tunampwekesha Allah kwenye ibada ya hija.
Hii ni Mtoro TV.